Ukitoa yale mashindano makubwa, klabu bingwa, ligi kuu, unakuta anabakia mashindano mengine kama FA, Muungano na Mapinduzi. Walau huko tuliona nafasi kwa Skudu Makudubela, lakini kwenye zile mechi crucial na za muhimu hakuwa mchezaji anayehitajika sana. Kwa hiyo ndio maana nasema labda nje ya uwanja, labda mauzo ya jezi
Na kwenye mauzo ya jezi nahisi Yanga alifanikiwa kupitia Skudu Makudubela Maharatasi.
Walifanikiwa. Zilitumika mbinu nyingi. Skudu alihusishwa hadi na yeye na asili ya mziki wa mapiano ambako ndo anakotokea South Africa. So walitumika wasanii watu tofauti tofauti ili kupush uwepo wa jezi namba 6 kwenye klabu ya Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo inawezekana kuna watu walimsupport Skudu kwa sababu ni mashabiki maybe wa Jux. Yani kwa hiyo walitumia mbinu nyingi kumfanya Skudu aende na wao biashara yao iwalipe. Kwa hiyo mimi nafikiria kwenye pitch hakuwa na impact ya moja kwa moja. Labda tumwache pale ambapo wanayanga walimpa cheo kwamba waziri wa burudani, kwamba alikuwa anaingia kuburudisha, lakini hakuwa direct kwa maana kuisaidia moja kwa moja timu kutafuta matokeo, lakini inaonekana hata kwenye viwanja vya mazoezi hakuwa ana push sana.
Kwenye burudani alikuwa sawa.
Ndio maana hakuwa anapata namba ya uhakika mara kwa mara. Kigezo kingine ni umri wa Skudu Makudubela, miaka 33, si ndio?
Kwamba
Haukutegemewa kwamba tungeona mengi zaidi kwenye umri huo, kwa sababu umri wa kuonyesha ameshapita. Umri aliokuwa anao ni umri wa kukusanya pension. Yeah.
Kwamba kwa kusanya pensheni kwenye kikosi cha Yanga.
Kwangu mimi nasema hivi.
Kumbe hivi kuna sajili za Yanga kuna baadhi zilifeli.
Ili uwezi kukubaliana nao kwa sababu saizi wako kwenye burudani, kwenye raha, hawayaoni haya.
Ndio.
Lakini sajili nyingi sana ndani ya Yanga zimefeli.
Okay.
Kambole, nani anamkumbuka? Heritier Makambo, nani anamkumbuka?
Kafeli.
Gift Fred, nani anamkumbuka?
Kafeli.
Juzi tu Okra kaondoka, nani anamkumbuka? Hakuna anayemkumbuka kwa sababu kwa asilimia kubwa hawa wote wameingia kwenye kipindi cha dhahabu cha Yanga.
Cha Yanga.
Yanga ina shine. Kwa hiyo Simba ni rahisi kuwanyoshea kidole, Azam ni rahisi kuwanyoshea kidole kwa sababu mapungufu yanaonekana na hakuna ambacho wana aim kikubwa, ila Yanga ana aim mafanikio.
Mapungufu yalikuwa yanaonekana.
Kwa hiyo kuna wakati una celebrate mafanikio unasahau na baadhi ya madhaifu ambayo yalikuwa yanaonekana wakati wa mafanikio.
88.5 Shamba FM.